Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kuendelea kufanya mapenzi yake katika safari ya maisha yetu. Na leo Mungu amenipa neema tujifunze kitu. Wengi tunapokuwa kwenye safari ya kumtafuta Mungu, tunapitia mambo mengi sana, na kwa sababu ya uovu unaotusonga, wengi tunajiona ni kama vyombo visivyofaa mbele ya Mungu. Lakini lazima tukumbuke jambo hili kwamba Mungu hutukuzwa kwenye udhaifu wa mwanadamu. Tunaona wengi waliokuwa dhaifu, lakini Mungu alijitwalia utukufu kwenye maisha yao. Tunamuona Yakobo akiteguliwa uvungu wa paja lake na Mungu akumponya, akatembea kwa kuchechemea mpaka mwisho wa maisha yake. Tunamuona Paulo anasema nina mwiba, lakini alipoomba Mungu amuondolee, Mungu akakataa kumuondolea, akamwambia mimi ninajitwalia utukufu katika udhaifu. Na tunaona watu wengi sana ambao wamekuja kuwa watumishi wakubwa wa Mungu kwenye maandiko matakatifu, hata kwenye ulimwengu wa kawaida. Maisha yao yalikuwa ni maisha ambayo hayathaminiki, hayafurahishi, hayapendezi, lakini Mungu hakuacha kuwatumia. Kwa kwanza tunamuona Gideon baada ya kuwa wana wa Israeli wanashambuliwa na Wamisri, wa Midian, na enzi zile za waamuzi, tunaona Gideon anaamshwa na anasema wewe shujaa. Gideon anashangaa, mimi ni shujaa kivipi? Kama ni shujaa, kwa nini hawa wa Midian wanatumaliza na kutupiga piga kama watoto wadogo? Na kama mimi ni shujaa, mimi mbona ni kabila dogo kabisa, tena ni mtoto wa mwisho ambaye hana nguvu yoyote. Lakini Mungu alimthibitisha, Mungu akamsimamisha na akawa ni ishara kwa Israeli kwa kuwapiga wa Midian na watu wengi sana waliokuwa wakishambulia wana wa Israeli. Mtu mwingine ambaye tunamuona aliyeweza kuinuliwa kwa viwango vikubwa mbali na udhaifu wake, tunamuona Musa akiwa alipoitwa akasema, mimi mdhaifu, mimi mwenye midomo isiyo tohara, mimi mwoga, mtume mtu mwingine. Lakini Mungu alimsimamisha, Mungu akamtetea, Mungu akamfundisha, Mungu akawa pamoja naye na akaweza kutimiza lile kusudi la Mungu. Tunaona wengi pia. Tumlete Sauli. Sauli alipochaguliwa ili akawe mfalme wa kwanza kwa nchi ya Israeli, yeye alichokitaja akasema, mimi ni wa kabila dogo kabisa la wana wa Israeli, lakini pia mimi ni mnyonge. Lakini Mungu akamsimamisha, hata kama alikuja kuasi, lakini kusudi la Mungu lilitimia la kumsimamisha mtu kutoka kwenye kabila nyonge na yule aliyedharaulika. Lakini pia tunamwona Daudi kwenye familia ya Yese. Samuel alipoenda, tunaona familia nzima wanawatanguliza wengi wale wa kwanza ambao wanaonekana walikuwa wapiganaji wa vita maarufu mashuhuri, lakini Mungu akasema hao wote siwataki, mimi namtaka huyu mnyonge mdogo ambaye amedharaulika, amesahaulika, na yeye anakaa porini. Kwa hiyo Mungu akamuita, akamtukuza na akamtumia kama mfalme wa Israeli baada ya mfalme Sauli. Tunamwona Amos. Amos anasema mimi nilikuwa mtunza mikuyu na mchunga kondoo, lakini Mungu akaniita nitoe unabii kwa Israeli. Tunamwona Isaya kwenye kile kitabu cha Isaya 6, anasema mimi nina midomo michafu, lakini Serafa akachukua kaa la moto akatakasa kinywa chake. Mungu akamtakasa kinywa akawa nabii wa mataifa. Tunamwona Yeremia. Yeremia yeye alipoitwa akasema mimi ni mtoto, lakini Mungu akamwambia usiseme mimi ni mtoto, maana mimi nitakutuma kati ya wana wa Israeli, hata kama wana nyuso ngumu, lakini nitaweka maneno yangu ndani yako, na utaenda utatoa unabii na utabomoa, utavunja, utaharibu, utateketeza, ili upate kujenga na kupanda.
Maisha ya mwanadamu kwa ulimwengu wa sasa, wengi tunaweza tuwe tunaishi maisha ya dhambi, maisha yasiyofaa. Wengi tunaweza tuwe wazinzi, tuwe wezi, tuwe wachawi, tuwe waganga, tuwe washirikina, tuwe watu wenye mawazo mabaya, mashoga, warawiti, wavuta bangi, watu wa makundi, watu waliojichokea na wakata tamaa, au wengine manabii wa uongo. Lakini tunapoamua kumrudia Mungu, tukasimama, tukaliamini jina lake na tukamtukuza yeye aliye juu na anayeyajua mambo yetu, yeye anaweza kutusimamisha tena. Kwa hiyo usijione mnyonge. Hata kama unajiona umekosea sana mbele za Mungu, hata kama ulikuwa umeshajikatia tamaa ukasema wewe Mungu hakutaki tena kwa sababu ya maasi, huenda kuna watu umeshawaua mpaka leo, huenda kuna watu umeshawasingizia mpaka leo, huenda kuna watu ambao hujawahi kuwasamehe mpaka leo, na unaona kama dhambi imesha kutafuna na Mungu aweza akakuridhia tena. Lakini wengi waliotenda dhambi waliposimama wakamrudia Mungu, Mungu akawarehemu. Kumbuka Yesu mwenyewe anasema tukisema hatutendi dhambi tutakuwa sisi ni waongo, lakini pia tunamwona Mungu mwongo. Maandiko anasema wote tumetenda dhambi na tumepoteza utukufu wa Mungu. Tunamwona Mfalme Daudi kwenye Zaburi ya 51 akiomba rehema baada ya kulala na mke wa Uria ambaye alimua hata mume wake, lakini baadaye Mungu alimsamehe. Alipoomba rehema akasimama na kusimama. Ni lini utasimama ukiomba rehema kwa kumaanisha, kwa kuzitaja dhambi zako kwa kumaanisha, lakini pia kuwa tayari kuziacha ili Mungu akutumie tena, Roho wake Mtakatifu asikuondolee na aweze kukusimamisha tena. Maisha ya mwanadamu hapa duniani ni lazima akae atafakari juu ya maisha yake. Ni kweli leo naishi maisha ya dhambi, lakini haya maisha ya dhambi nitadumu nayo mpaka lini? Je, siku nikiondoka kwenye dhambi naenda wapi? Tunapojiuliza maswali kama hayo, lazima turudi kwenye misingi ya kujua yuko Mungu mmoja tu anayeweza kusamehe dhambi, ambaye si mwingine ni Bwana Yesu Kristo, kama anavyosema kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23. Maandiko yanasema, naye utazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, ambaye atawaokoa watu na dhambi zao. Kwa hiyo ujio wa Yesu Kristo hakuja kwa ajili ya wenye haki, bali wenye dhambi. Yule anayejiita mwenye haki, ina maana Yesu hajaja kwa ajili yake. Ndio maana Mafarisayo wengi wao walikuwa wanajiona wenye haki, lakini wengi wataishia jehanamu ya moto. Lakini wale wenye dhambi, watoza ushuru, ndo hao hao wataweza kuona ufalme wa Mungu. Maana siku moja ikatokea maombi kati ya Farisayo na mtoza ushuru. Tunaona Farisayo anaomba kwa kusimamia haki yake na kujihesabia haki, akisema mimi nafunga hivi, natoa zaka hivi, niko vizuri, si kama hawa wenyewe ni wenye dhambi, wanafanya 1 2 3. Kwa hiyo akajihesabia haki kwa sababu ya kufunga, kwa sababu ya kuomba, kwa sababu ya kutoa zaka, na akiwahukumu watu wengine, akiwaona wao ni wenye dhambi na wasiofaa mbele za Mungu. Lakini Mungu anahitaji kile kitu kisichofaa. Kwa hiyo lakini yule mtoza ushuru aliposimama akasema, hakika mimi Mungu ni mwenye dhambi, sistahili hata kusogelea madhabahu yako. Wanaondoka pale, Bwana Yesu anatuambia kwamba yule mtoza ushuru aliondoka amesamehewa dhambi na amehesabiwa haki. Lakini tunamwona pia yule ambaye alikuwa ni mwana mpotevu, baada ya kukiri dhambi zake, baada ya kutapakanya mali kwa umalaya, uasherati na uzinzi na kuzunguka zunguka, aliporudi Baba alimsamehe, akamvisha pete, akampa heshima na kumchinjia mwana kondoo, mwana ndama aliyenona. Lakini yule aliyejihesabia haki, akiona amekaa karibu na Baba na anajihesabia haki, yeye hakuweza kupata rehema hiyo. Nami leo nataka nikwambie nini? Simama tena rafiki yangu. Umezini kwa muda mrefu, umeiba kwa muda mrefu, umetambika kwa muda mrefu, umefanya uchawi kwa muda mrefu. Mungu bado anakupenda. Mungu bado anakuhitaji. Mungu bado anahitaji umtumikie na akutumie. Usijione kwamba kwa sababu ya dhambi zako ulizozifanya kwa muda huo wote, basi huna kibali tena mbele za Mungu.
Unapomwendea ukakubali kubadilika, Mungu ni mwenye rehema, atakusamehe dhambi zako zote na kuzifuta na kuanza kukuhesabia mema upya. Sasa wengi tunakata tamaa kwa sababu ya dhambi zetu, majanga yetu na mambo mabaya tuliyoyafanya. Lakini leo amua kusimama tena na Mungu. Amua kuziacha njia zako mbaya. Amua kumwambia Mungu, kweli nimezini kwa muda mrefu, lakini leo nataka nikurudie. Naomba Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Naomba unitetee, naomba unisimamie, naomba unipiganie, naomba Roho Mtakatifu unisaidie ili niweze kushinda hii dhambi. Kwa sababu dhambi huwezi ukaishinda nje ya Kristo. Ni lazima uingie ndani ya Kristo alafu uishinde hiyo dhambi kwa kumruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yako na kukutenga na kila nira na dhambi na uovu. Maisha yako duniani usikubali kuwa ni mhanga wa dhambi. Maisha yako hapa duniani usikubali kuteteleka. Maisha yako hapa duniani asiwepo mtu yeyote wa kukuhukumu kwa sababu ya dhambi na maovu uliyoyafanya. Mwambie nitasimama tena. Mwambie nitaokolewa tena. Mwambie nitatoka kwenye matope tena. Mwambie nitasimama. Hapa sisi wengine tumesimama, si kusema ni wenye haki. Na sisi tulikuwa matope na takataka, lakini tukaamua kusimama tena na kumwomba Mungu rehema atukubali tena. Kumbuka, kwenye kubadilika kutoka kwenye uovu, unaweza kubadilika taratibu. Wengi huwa tunahisi ni kitu ambacho kinaweza kitokee kwa ghafla, lakini tunatamani na tunahitaji kila siku tumsihi Roho Mtakatifu akituongoza, na sisi kwa nia ya dhati tukubali kuiacha dhambi, kwa sababu dhambi tu haitoachwa kwa nguvu isiyo ya kwako ya kuamua, lakini msaada wa Roho Mtakatifu tunapokuwa nao, Yesu Kristo tunapokuwa naye karibu, upendo wa Baba tunapokuwa nao karibu, utatuwezesha, utatuimarisha, utatuongoza, utatufariji, utatutia nguvu, na tutaweza kushinda kila jaribu na shetani na kazi zake zote hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda mno. Mungu natamani aguse maisha yako. Natamani leo uamue kuchukua hatua ya kuokoka, kumpenda Mungu, kumwamini na kutembea naye. Dhambi haitokupeleka popote zaidi ya kukuangamiza na kukutenga na uso wa mfalme wa amani siku ya mwisho kwenye Yerusalemu mpya. Tamka maneno haya, sema: Bwana wangu Yesu Kristo, mimi ni mwenye dhambi, nakuja mbele zako, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unihuishe, naomba unifanye kiumbe kipya, naomba uniandike leo kwenye kitabu cha uzima wa milele, niondoe kwenye kitabu cha hukumu. Naomba uniridhie, naomba unifundishe kukujua, kukupenda, kukuamini. Naomba uniongoze katika kweli yako. Naomba Roho wako Mtakatifu aweze kusimama na mimi, na usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Nisimame katika pendo lako, nikutukuze wewe Mungu wa kweli, na kutoa maisha yangu kama dhabihu kwa ajili ya ufalme wako. Asante Baba wangu wa mbinguni, asante Bwana wangu kipenzi Yesu Kristo, asante rafiki kipenzi Roho Mtakatifu. Nawapenda, nawapenda, nawapenda sana. Katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, in Jesus mighty name. Amen. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi, kwa sababu umeokolewa sasa. Unaweza kutembea katika njia inayompendeza Mungu na kuzidi kumtafuta. Tafuta kanisa lolote ambalo ni la kilokole, ambalo linafundisha neno la kweli na kutembea katika kweli ya Mungu ili uzidi kulelewa. Lakini pia unaweza kuzidi kunitafuta kwenye simu na ili tuzidi kukuongoza. Kama hujaokoka unaweza kututafuta tukusalishe sala ya toba, au unaweza kufuatisha hii sala niliyoiongoza, na hakika Mungu atakurehemu. Na kuna mambo mengi sana utaanza kuyaona ya ufalme, na Mungu atakufungua macho na utaweza kutembea katika vipawa vya Roho Mtakatifu. Unaweza kututafuta pia ili ujazwe Roho Mtakatifu, ili ujitenge na kila maagano ya giza na uweze kushinda na zaidi ya kushinda. Mungu anahitaji nafsi yako. Usiache kumtafuta Mungu. Mungu yu hai milele. Amen. Shalom.